Sasa tarehe 1 Februari Simba anamkaribisha Esperance de Tunis nyumbani. Mechi itakuwa ya 4. Simba ana nafasi ya kushinda hiyo mechi, na hata akishinda katika grupu lake ana nafasi ya kutinga robo finali.
I think wanaweza wakapata draw. Kuhusu ushindi I'm not so sure kwa sababu kama nilivyokuambia, unajua shida nyingine ni kwamba Jumanne Esperance ana mechi ya ligi nyumbani. Cheza Jumanne au Jumatano alikuwa amecheza mechi ya ligi. Kwa hiyo hii ni timu ambayo itakuwa fit kushindana. Nilipenda approach ya kocha kwenye kipindi cha pili kwa sababu it was a game of two halves dhidi ya Esperance ugenini. Kipindi cha kwanza Simba walishambuliwa na walikuwa kwenye shinikizo la muda mrefu, lakini kipindi cha pili timu ilikuwa na utulivu. Baada ya kuingia Libasege, aliingia Chama, kulikuwa na utulivu. Lakini pia I thought haikuwa idea nzuri pia kumtoa Morris. Lakini ndio hivyo kwamba kwa macho ya kocha bado hajatambua umuhimu wa Morris kikosini. Pengine angekuwa ni mtu ambaye ameshakaa miezi 3, he would have known better than that.
Angejua umuhimu wake.
Umeelewa? Ndio kile tunachokisema kwamba muda huu ambao kocha bado yuko kwenye nyakati zake za mwanzo, kuna vitu atavifanya ni kutokana na kujifunza kuhusu wachezaji wake, kujifunza kuhusu timu, lakini pia wachezaji nao kujifunza kuhusu kocha wao. Sio, umeelewa? Ni kama wewe leo hii ulipokuwa mdogo, kuna siku umewahi kuhama shule.
Ndio.
Sawa? Sasa unapohama shule, walimu wanatofautiana. Walimu wa shule yako ya zamani sio kama walimu wa shule yako mpya.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima mkae mjipe muda, kila mmoja amjue mwenzie. Walimu hawajui wanafunzi, wanafunzi hawajui walimu.
Walimu.
In coaching ni kitu hicho hicho. Ndio maana nilitamani sana kwamba hapa katikati Simba angecheza hata mechi ya ligi ili kocha azidi kujifamiliarize na kikosi chake. Sawa.
Sawa.
Sasa bado yani wiki moja ambayo iko kutoka kwenye mechi waliocheza mpaka kwenye mechi nyingine ni muda mfupi sana, na Steve Barker bado hajatimiza hata mwezi, unajua eh?
Bado.
Hata huo muda wa hiyo mechi itakapofika nadhani bado ndio kwanza atakuwa labda ndio anatimiza mwezi wakati huu. Sawa, na mechi za kiushindani zile proper alizozipata, ile itakuwa ni mechi yake ya pili, no, itakuwa ni mechi yake ya tatu. Tusihesabu mechi za Kombe la Mapinduzi kwa sababu karibu kikosi chote cha Simba kilikuwa hakipo. Yaani wachezaji walikuwa ni wachache wale ambao wengine tunaona hawa kina Shamu, kina Mutale ndio wao wanaondoka. Sawa. Kwa hiyo huwezi kuhesabu Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo effectively Steve Barker mechi ya Esperance ya nyumbani ndio itakuwa mechi yake ya tatu. Bado ni mapema. Sawa. Yaani kwa kuijua football Simba watahitaji bahati kwenye hiyo mechi. Of course the best they can do ni kuavoid defeat, kutoka sare. Of course wakishinda, yes, we will accept kwamba wameshinda na tutafurahia, lakini sio jambo la uhakika. Unajua kuna wakati Simba ilikuwa inaweza kuja kucheza na Ahli na ukapredict kwamba Simba atamfunga Ahli na ikatokea. Sawa. Lakini sasa ni Simba nembo, wachezaji walikuwa kina nani? Miquissone alikuwepo, Prime Chama alikuwepo, Aishi ambaye amesettle, timu imetulia. It's not the situation iliyoko sasa hivi.
Simba afanye kitu gani kwenye mchezo huo ili aweze kupata ushindi?
Umeelewa? No, ni maandalizi tu, ni timu ya analysis iwa analyze Esperance na kuangalia weakness zao. Wachezaji wa avoid makosa binafsi kama tulivyoona kwa Kapombe. I really wish kocha ile mechi ampe Duchu kwa sababu with Kapombe tunajua Kapombe ubora wake, hakuna kitu kipya kwake. Try somebody else, give experience to somebody else. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo unajua mimi moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa najaribu kuvifanya ni kujaribu kuambukiza mentality yangu mimi nilionayo kama shabiki kwa watu wengine, kwa sababu mimi I'm a sober minded fan. Mimi siendeshwi na mihemko. Mechi ambayo timu yangu inakwenda kwamba leo tunakwenda kufunga, mechi ambayo tunakwenda kushinda, najua leo tunakwenda kushinda. Of course sometimes prediction inaweza isiende sahihi, lakini unajua what to expect, na ndio maana niko hapa confidently nakwambia kwamba mimi ndio mtu pekee nilisema kwamba Simba hafiki robo finali na inaelekea kutokea. Sawa, it's because najua na mimi ni shabiki wa Simba na naipenda hii timu. Sawa.
Na nakumbuka pia ulizungumza hivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo hata hii mechi ya Esperance mimi yani sina matumaini nao makubwa. Twende tukacheze, kocha aendelee kuijenga timu, lakini I don't have high hopes. Kwa hiyo hata mashabiki sio manake, unajua kuna mtu mwingine jinsi ambavyo mnaweza mkaingizwa kwenye vicious cycle ya kufanya maamuzi mabovu. Ile mechi Simba anaweza akapoteza, watu wakaanza kumlaumu kocha. Ah, bwana huyu kocha naye hamna kitu bwana. Ah, huyu. Kwa hiyo mnaitia pressure hapo uongozi ufanye maamuzi and timu haiwezi kuwa inajengwa namna hiyo. Kwa hiyo yes, matokeo yoyote yatakayokuja Mashabiki wakubaliane nayo huku wakijua kwamba jamani, timu yetu inajengwa na Steve Barker is a project coach, sio kocha wa kufanya vitu kwa muda mfupi. Sawa, timu zake zote alizokaa hakuna timu ambayo amedumu kwa misimu less than 4 au 5, kuanzia Pretoria University mpaka Amazulu, ambako Amazulu ndio amekaa muda mfupi kuliko sehemu zote, alikaa miaka 3 au miwili sijui. Lakini Pretoria University 5 seasons, Stellenbosch kakaa miaka 9. Hiyo ndio nature yake. Kumtegemea kwamba anaweza kuja Simba afanye vitu kama unavyomuona jamaa anayefanya mazingaombo kwamba anakuonyesheni kofia haina kitu alafu anageuza nyuma huku anamtoa sungura. Steve Barker sio kocha wa namna hiyo.
Anahitaji muda.
Wapo makocha ambao wana crash programs za kufanya vitu vitokee kwa muda mfupi, lakini huwezi kusustain hiyo. Sawa? So, which is why kwamba bwana Simba sasa imetosha kubadilisha makocha. Huyu Steve Barker, viongozi fumbeni macho. Kaeni kwamba mnajua kwamba labda atake mwenyewe kuondoka, na hata akitaka mwenyewe kuondoka, what are you guys going to do kumzuia? Manake we all know kwamba Simba ama klabu za Tanzania kuna limit ambayo huwezi kuvuka. Kwa mfano akija hapa Ahli wanamtaka Steve Barker, anaondoka. Wakija sijui Usma Alja wanamtaka, anaondoka. Sawa. So lakini kuondoka nyinyi msio sababu ya yeye kuondoka. Na hata ikiwa kwamba ameletewa ofa nyingine, what are you guys doing kum retain kwamba bwana usiondoke, we have a project with you. What assurances ambazo mnampa? Sio umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mechi yani mashindano ya kimataifa msimu huu yaondoeni vichwani mwenu.
Ndio.
Your team has no chance to compete msimu huu. Lakini chance ya kucompete kwenye ligi kuu ipo. Kwa sababu kwenye ligi kuu bado kuna mechi 24. Sawa?
Ni nyingi sana.
Kwenye kombe la FA bado kuna chance. Kwa hiyo Simba bado ina chance ya kuhakikisha huu msimu unakuwa msimu bora. Sawa?
Sawa.
Na hilo linaweza likatokea vipi? Wakishinda ligi na wakishinda FA na kwa idadi ya mechi zilizoko, that can easily happen. Lakini huku kwenye kimataifa hizi mechi ziko ndani ya muda mfupi ambao kocha bado hawezi kuwa ameijenga timu within that time frame.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.